Ili na mimi nijibu.
Akubaliani, ulikuwa ukubaliani na Magunga kuhusiana na hiyo approach ya kwamba uamini kama huyu mchezaji games inamkataa.
Yeah.
Huyu ni mchezaji ambaye mwalimu akimweka yeye na Dube pale, mwalimu sasa anaangalia afadhali, lakini huyu naye ana underperform tu. Ndio tulikokuwa tumefikia.
Nilikuwa na mchallenge Magunga alivyosema kwamba Yanga wanahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye anahusika zaidi kwenye mchezo. Wao sio wajinga mpaka waende kumchukua ANDY BOYELI, kwa sababu muda mwingine unahitaji kuwa na namba 9 ambaye muda mwingi yuko kwenye box. Kuna baadhi ya mechi unakutana na timu zimefungamana low block, upate nafasi ya huyo mtu kukimbia. Kwa hiyo unahitaji kuwa na namba 9 ambaye atakuwepo kwenye 18 yard box, 6 yard box, atafanya movement, cross itapigwa, atascore magoli. Kinachohitajika ni nini kwa huyo mshambuliaji? Ni kuwa na consistency ya kufanya vizuri. Lakini ukitazama ANDY BOYELI amekuwa on and off, performance zake sio nzuri. Issue sio kumprofile, performance zake sio nzuri. Kwa hiyo wanaangalia nani ana afadhali zaidi, bora Dube ambaye atakimbiza watu na muda mwingine akipata nafasi atascore, akikosa tumekosa. Ndio maana watu wanaamua Januari kwamba bwana ni bora Boyeli tumnyoe, tutafute mshambuliaji
Lakini si alikuwa kwa mkopo?
Alafu
mwingine.
Japo huyu nani,
unamwacha, alafu Dube anabaki.
Si alikuwa kwa mkopo, mkopo wake unaisha.
Si mwaka mmoja. Mwaka mmoja.
huyu Nkeng na mkataba wa mkopo unaweza kukatishwa katikati, sio lazima, hauna obligation ya kuisha.
Unaweza kukatishwa.
Yaani unaweza ukasajiliwa on loan, alafu baada ya miezi 3 timu yako ikakurecall, au ile timu ambayo imekupeleka imekuchukua kwa mkopo, ule mkopo inaweza ikaucancel provided walipe tu, maana mkopo huo unalipiwa. Sawa. Lakini ambacho nilikuwa nataka kusema ni kimoja. Niliangalia mimi mechi ya Esperance na Stade Malien.
Yes.
Huyu mchezaji mnayemzungumzia Tadeus Nkeng, mimi binafsi simjui, lakini nilimuona kwenye mechi hiyo na baada ya nyinyi kumtaja nikafuatilia fuatilia.
Kamkumbuka.
Sio striker wa kusimama, yeye ni winga. Na hata hii mechi ya Stade Malien na nani wanaitwa Esperance, alicheza winga ya
Esperance.
Hapana, hapana.
kushoto.
Alicheza kama namba 9 wa mwisho.
No, namba 9 wa mwisho alikuwa ni mtu anaitwa,
Nadhani huyo ni midfielder. Nadhani live score umeangalia hapo imechanganya.
si unajua uzuri Hans, kuna live score alafu kuna app ambazo ziko advanced kwa maana zinakupa heat map. Heat map ni ramani inayokuonyesha mchezaji alipogusa mpira.
Coverage.
Sawa. Ukiangalia hii ndio heat map ya Tadeus Nkeng. Alitokea kushoto,
Kwa mechi kama ulitazama, Tadeus Nkeng kama ulivyozungumza ni center forward
center forward alikuwa ni Zumana Simpara.
ambaye anaenjoy kuwa kwenye channel zote na kwenye box.
Heat map yake hii hapa, aligusa mpira zaidi eneo la kushoto huyu Tadeus Nkeng.
Nani? Boyeli. Tadeo.
Na hiyo lilikuwa ni moja.
Na
Lakini pili, sijajua kwamba kuna mpango gani wa kumsajili, maana yake hata huko Stade Malien kwenyewe wamemsajili naye msimu huu na ameanza kucheza kwenye haya mashindano ya kimataifa, kwa sababu previously alikuwa kwenye klabu inaitwa 105 FC ya Gabon.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo that means kwamba atakuwa anasajili mara mbili ndani ya msimu mmoja.
Tadeus ukimtazama Juma,
Lakini Jeff anahoja hapo.
ni kweli alikuwa signed dirisha hili kubwa, si ndio? Na tumemwona kwenye michuano ya kimataifa aliscore magoli mawili kwenye ile raundi iliyopita, raundi ya pili ya CAF Champions League dhidi ya timu kutoka Mauritania inaitwa Nouadhibou kama unaijua vizuri.
Yadibu.
Aliscore magoli mawili. Ni mchezaji ambaye amekulia kwenye timu za vijana za FC Porto.
Poto ya Ureno.
Porto ya Ureno. Baada ya hapo aliondoka akaenda Olympic Donetsk ya Ukraine. Baada ya hapo akaenda HJK Helsinki ya Finland, na baada ya hapo akaondoka akaenda Carabobo ya Colombia.
Yeah. Sure. Du. Lana.
Ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana.
Ameshazunguka, sio mzee.
Ameshazo miaka 25.
Okay.
Kwa hiyo amerudi Afrika na he's a center forward. Kama ambavyo unamuona Fiston Kalala Mayele kwamba sio standing number 9 ambaye utamkuta yuko kwenye box muda wote. No, ni center forward ambaye tunasema roaming center forward ambaye utamkuta kushoto anatokea, kulia anatokea, kwenye box anatokea.
So movement zake nyingi sana huwa anaanzia pembeni akiwa anaingia ndani zaidi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa zaidi kama Andy Boyeli anakatwa, basi Yanga wanaweza wakamshusha katika dirisha dogo. Na honestly wanahitaji namba 9, kiukweli wanahitaji mshambuliaji kwa sababu Dube ana struggle. Dube ana struggle na pressure ni kubwa sana, na ligi unaweza ukatazama sasa hivi ushindani ni mkubwa. Azam wa moto, Singida nao wa moto, Simba nao wa moto. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye anaweza kuja kufunga magoli 15, 14, 12 and then ukaangalia pia kama unaweza ukatetea ubingwa. Kwa hiyo nadhani kama Yanga watakamilisha hilo dili, kwangu mimi
Ngoja, itakuwa ni dili zuri.
nadhani itakuwa ya wanahitaji namba 9 ya.
Okay, ngoja tutakuja kwako, utampigia anaitwa Murum Divin kutoka Cameroon pale.
Lakini
Huyu ni yes, Murum, good morning brother.
Allo?
Good morning.
Allo?
Hey, how are you doing brother?
Allo?
Oh.
Tanzania. Allo?
Yes, I can hear you brother. How are you doing? Basi naona mtandao hauko sawa sawa. Huyu ni mmoja wa watu ambao ni mawakala wakubwa, yuko Cameroon pale, atakuwa anamfahamu pia vizuri huyu mchezaji, tuweze kusikia mtazamo wake.
lakini yeah.
Ndio.
Nilikuwa nataka ni mjibu Hans kwamba
Kwani alikuuliza swali?
no, nilikuwa nataka nitetee hoja yangu kwa sababu aliipinga.
Ah, okay.
Okay.
Moja, kumprofile mchezaji haishii tu kumwangalia mchezaji namna gani anacheza. Hata maendeleo yake huko alipokuwa lazima uyafuatilie kwa makini. Unanielewa?
Ndio.
Inawezekana hiki tunachokiona kwa Boyeli labda hakijaanzia hapa. Inawezekana kimeanzia huko alipotoka. Juma umesema mchezaji mzuri huwa haachwi hivi hivi. Labda kuwa kuna changamoto ambazo timu imeshindwa, sasa inabidi tu mchezaji afanyeje? Wamwache aondoke. Pia Hans ametoka kumtaja huyu Tadeus na amemzungumzia namna ambavyo anacheza. Narudi kwenye namna ambavyo watu wanatakiwa kuwa makini kwenye profile ya wachezaji. Ukiangalia mchezaji anavyocheza na kamanda alikuwa ananionyesha hapa profile yake, inaonekana ni mchezaji ambaye hana tofauti mkubwa na Prince Dube ambavyo anatumika ndani ya timu.
Ndo maana Hans amezungumza kimaelezo kwenye maelezo yake kwamba ni mchezaji ambaye sio namba 9 wa kusimama. Yanga wanataka namba 9 ambaye anaweza kufanya hizo roaming.
Na ndio maana nilikwambia inawezekana Prince Dube nje ya viwango. Dube anacheza kwa sababu ana fit kwenye approach ambayo timu inatumia.
Basi tunahitaji washambuliaji wawili ambao wana namna moja ya kucheza.
No. Nachokimaanisha pia hapa ni kwamba mwanzoni kabisa kwenye mazungumzo yangu nilisema ni muhimu sana kwa hizi timu kwa sababu hawa makocha huwa hawadumu kwa muda mrefu.
Ndio.
Kuna kocha atakuja atataka tu standing striker awe naye. Unanielewa? Kwa kuna muda tu tunasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kusurvive kwenye mazingira tofauti tofauti. Yaani ana uwezo wa kufanya link up, ana uwezo wa kucheza kama target man. Kuna hao wachezaji wapo wana uwezo wa kufanya hivyo. Mfano tunamuona Woltemade anavyotumika pale Newcastle. Kuna muda anakuwa kwenye box anasumbua kweli kweli, kuna muda atatoka kuja kufanya link up na anafanikiwa, anaweza kufanya hicho kitu. Ni kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye kocha akija anaona huyu kimatumizi hana limitation. Naweza nikamtumia kwa namna yoyote ambayo mimi nahitaji. Hii itasaidia pia kupunguza gharama kwenda hizo zinazotumika kwenda kuwanunua wachezaji. Kwa sababu leo utaleta mchezaji ambaye kocha huyu anamtaka, kesho kocha ataondoka, atakuja kocha mwingine atakwambia no, huyu mshambuliaji mimi simhitaji, kuna mshambuliaji wa aina fulani ndo namhitaji. Lakini ukileta mshambuliaji ambaye ama mchezaji ambaye ana uwezo wa kuadapt kutokana na mazingira tofauti tofauti kiutendaji, ni muhimu zaidi kwa timu.
Wewe una uhakika gani kwamba hawezi kuadapt? Kwa sababu kila timu duniani kuna kocha huwa amesajili mchezaji afu akaondoka bado akaendelea kutumika na makocha wengine wanaofuata.
Na ukishasema duniani, acha na mimi nikutolee mfano huko huko duniani. Na ndio maana wenzetu kocha anapoondoka huwa anafikiria aina gani ya kocha ambaye atakuja ataendana na wachezaji waliokuwepo. Yeah.
Ndio hicho ninachosema kwamba kocha kusajili mchezaji haimaanishi kwamba akija kocha mwingine atataka mchezaji mwingine amwache.
Huku kwetu ni tofauti. Unanielewa?
Utofauti uko wapi wakati hata Yanga pia wenyewe wamefanya assessment ya kocha ambaye amemtaka?
Kwa sababu ya watu ambao wanafanya footballing decision tofauti na kwa wenzetu. Wenzetu kuna watu maalum ambao wanafanya footballing decision. Hapa kuna kamati zinafanya hayo maamuzi. Na ndio maana kuna wakati wanaweza kanafanya maamuzi ambayo baadaye unaona kabisa kiutendaji kulikuwa kuna shida mahali.
Kwa unamaanisha kwamba Yanga wasimsajili huyu mchezaji ambaye wanamlia rada kwenye.
Sijasema wasimsajili, lakini nimewakumbusha ya kwamba kuwa makini kwenye kwa profile ya wachezaji. Na ndio maana nikatoa mfano halali kwamba wakati anaondoka Khalid Aucho, Sawa. Kupitia hata baadhi ya viongozi na wasemaji kwenye timu, ilisemekana Balla Conte ni mtu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho kiutendaji. Lakini ukiangalia profile za wachezaji wawili hazifanani.
So unachozungumzia hapa ni adaptation. Unachozungumzia hapa ni profile na sio adaptation. Kwa sababu umezungumza kwamba mchezaji ambaye ataweza kuadapt, lakini kuhusiana na issue ya Musa Balla Conte na Khalid Aucho ni profile mbili tofauti. So unachozungumzia ni adaptation, yani kwa maana kwamba kuzoea mazingira au profile, yani tukiwa tunamaanisha aina ya
No profile.
Mimi nachozungumzia hapa ni wasifu wa mchezaji.
uchezaji wa mchezaji wenyewe. Wasifu wa mchezaji, not adaptation.
Yeah, kuna mchezaji, yes, kuna wachezaji ukuaji wao ukimpeleka sehemu nyingine akibadilishwa majukumu ni ngumu kwake. Mfano Thierry Henry alikuwa anasema kuna kipindi wakati ameenda Serie A alichezeshwa wing back. Unanielewa? Kitu ambacho hata yeye alishangaa kwenye maisha yake na alishindwa kuendana na kile ambacho kilikuwa kinahitajika pale. Unai Emery aliamua kumtumia Bukayo Saka kama wing back.
So kwa maelezo yako ni kwamba Yanga wako sahihi kumtaka mchezaji huyu ambaye wanamfuatilia hivi sasa.
Of course wapo sahihi.
Swala la adaptation ni swala lingine.
Adaptation kiza, nafikiri labda hujanielewa kwenye mazungumzo yangu. Nimesema wakati timu zinaenda kufanya usajili kwa wachezaji, ni lazima kuzingatia profile ya mchezaji husika kwa maana ya wasifu. Lakini cha muhimu zaidi, leta mchezaji ambaye ana uwezo wa kuadapt kwenye mazingira aina tofauti tofauti
Sasa swala la adaptation Magunga, mpaka
Si mpaka mchezaji aje?
Unajua
mchezaji aje na adaptation ita depends tu, kwa sababu unaweza ukamchukua ukiwa unahisi huyu ataadapt, akafika akadelay na hata si adapt, na mwingine ukahisi anaweza sinani, lakini
yeah.
Labda ambacho mimi namuelewa Magunga, hiyo adaptation anayoizungumzia ni kubadilika kimchezo. Yaani leo tukitamani
na sio kimazingira au timu, namna gani timu inacheza.
Sasa si ungesema lazima useme mzee,
yes.
Unanielewa?
adaptation ina maana nyingi.
Yeah.
Sawa, yani namna gani timu inacheza. Kwa mfano, kuna mchezaji ukimleta kwenye hii Young Africans anaweza ka struggle kutokana na aina yake ya uchezaji na timu inavyocheza. Lakini kuna wachezaji mfano kama mtu kama Fiston. Fiston
Hata kama profile yake iko sawa sawa.
hamna profile ambayo haipo sawa. Kuna mchezaji profile yake ipo sawa, lakini ukimpeleka kwenye timu fulani, aina yake ya uchezaji na hiyo timu ni vitu viwili tofauti.
Kwa hapo kitakachokuwa kinaathirika ni profile ama adaptation.
Na labda mimi nimewasikiliza mjadala wenu,
Anaathirika mchezaji.
Okay.
nilikuwa kimya. Kuna kitu kimoja na hiki anachokisema Magunga, mimi several times nimewahi kukisema kwamba mara nyingi huwa hili kosa sio hapa Tanzania tu. A lot of teams wanafanya hili kosa hata Europe, kwamba unamchukua mchezaji, unamscout mchezaji kwenye mazingira tofauti na unajiridhisha kwamba mimi this is the man I want kwa jukumu hili. Sasa mara nyingi watu wengi huwa wanamuona mchezaji amefunga goli na wanaona yes, huyu amefunga huku club 105 FC, anaweza kuja kufunga Yanga hapa.
Mshambuliaji.
What you don't consider ni kwamba kule anacheza na kina nani, amezungukwa na kina nani, na pia wakati unamsajili utakuwa tayari kumpa muda na kila aina ya nafasi, ili hata pale ambapo una make judgment kwamba bana this guy has failed, una make judgment ambayo iko informed na accurate kwamba bana yes, huyu mtu amefeli. Niliwahi kusoma article moja ambayo inamuhusu huyu jamaa tulikuwa tunamuongelea juzi Ijumaa kwenye program wakati tuko na Magunga hapa, yule mmiliki wa Brighton.
Unamzungumzia Tony Bloom.
Yes, Tony Bloom. Tony Bloom ni mtu ambaye background yake iko kwenye takwimu, ni data analyst.
Ndio.
Kwa hiyo yeye matokeo yake ni kwamba model yake ya kuiendesha Brighton inaendeshwa sana na takwimu, na anasema kabisa kwamba yeye huwa hataki kusikia chochote kutoka kwa kocha kuhusu mchezaji ambaye amesajiliwa kama huyo mchezaji hajacheza at least mechi 35 za dakika 90. Sawa, yani hiyo ni formula yao ambayo wametengeneza kwamba bana tumjadili huyo mchezaji baada ya kumuona kwa angalau mechi 30 mpaka 35.
Kuelewa. Mechi 5.
Sawa.
35 za dakika 90.
Sasa hapa Tanzania anaweza, mimi si mtetei Boyeli kwa sababu perception ya kwamba amefeli au hajafeli ni it's up to the people ambao wako naye, lakini lazima tujiulize kwamba has he been given enough chance ya kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji mzuri au mbaya? Na tunaposema enough chance tunamaanisha nini? Tunamaanisha mechi moja tu ama mechi mbili, ama mechi ambazo anaingia leo dakika ya 70 anacheza dakika 20, mechi ijayo anaanza anatoka dakika 53. Unajua, mfano mzuri ni mechi ya Simba juzi. Mechi ya Simba unaweza ukamjaji mtu kama Soa kwamba hakupewa nafasi, lakini alikuwa na dakika 32. So maybe yeye Soa ili afanye vizuri anahitaji at least labda apate dakika 45. Yani apate dakika 45 au feel mchezo, aonyeshe kile ambacho anaweza kufanya.
Yeah.
Lakini ukisema tu kwamba hivi dryly tu kwamba Soa lakini alikuwa na dakika 30, mbona hakufanya kitu? Unasahau kwamba Soa ameingia katika wakati ambao mechi ilikuwa kwenye turning point dhidi ya timu yake, sawa?
Yeah.
Ambayo unaweza ukaiattribute kwamba Morris pamoja na Mutale walipotoka pale ndio tulianza kuwaona sasa Petro wanaanza kuenjoy mchezo, wana dribble kwa sababu Mutale pamoja na Morris walikuwa wanafanya pressing, wanapokonya mipira. Nafasi ya kwanza ambayo imetengenezwa kubwa kwenye ule mchezo ilitokana na pressing ya Mutale, sawa. Sasa a lot of times huwa hatufanyi the right judgment ya mchezaji kwa sababu unakuta umemuona kwenye mechi moja, hiyo mechi timu ilipoteza, ukawa frustrated, na unapozungumza kwamba huyu mtu hafai, mara nyingi that is affected by matokeo kuliko uhalisia. Kuna wakati Simba aliwahi kumsajili Nelson Okwa, good player,
Au kiza kitu kingine.
Yeah.
lakini the mistake ambayo alifanya ni kwamba Nelson Okwa alikuwa anacheza the same position na Clatous Chama ambayo timu bado ilikuwa inamhitaji. Matokeo yake Nelson Okwa alicheza jumla ya dakika 19. Hizo dakika 19 zilikuwa spread kwenye mechi tano, kwamba kuna mechi kuna dakika 7, kuna mechi kuna dakika 3, a grand total of 19 minutes. Mchezaji ambaye amesajiliwa kwa transfer fee ya karibu dola 30,000 40,000, mshahara wake ulikuwa dola sijui 3,000 4,000, and to terminate that contract inabidi umlipe.
Au ni kumuongezea mfano mwingine hapa.
Mimi Rich, mimi nilikuwa nataka maybe nichangie na mimi kidogo.
Karibu.
Kwa mfano Yanga kwa decision walioifanya kwamba tunaenda sokoni kumchukua Andy Boyeli, nadhani walifanya proper analysis, wakajua aina ya uchezaji wa Andy Boyeli na wakaangalia kwenye timu yao ni kitu gani walikuwa nacho na kitu gani ambacho hawakuwa nacho.
Sawa.
Nadhani Yanga walikuwa wanahitaji kukua full kuelekea msimu huu, kwamba unakuwa na washambuliaji wa aina tofauti, kwa sababu walimtazama Mzize, tunasema naye ni roaming center forward, si aina ya center forward ambaye anakaa sehemu moja, mara nyingi sana anahama, anapenda sana kuhusika kwenye mchezo.
Yeah.
Dube naye ni roaming center forward, walihitaji kuwa na standing number 9 ambaye hawakuwa naye. Kwa hiyo ili tukamilike, mwalimu awe na option zote kuelekea msimu ujao, tunaenda kumchukua mchezaji mwenye hizo sifa ambazo wachezaji wetu hawa hawana.
Ndio.
Wakaenda kumchukua Andy Boyeli. Sasa baada ya kumtazama kwa miezi kadhaa, labda miezi miwili, miezi mitatu, always watu tunazungumza, timu zetu hazinaga uvumilivu wa muda mrefu. Wakiangalia kwamba huyu mtu ana perform watakuvumilia, lakini kama una underperform wataangalia sokoni kuna nani ambaye anaweza kuja kuperform kuliko wewe, au anaweza kutupa kitu cha ziada kuliko wewe. Ili usajili mchezaji wa kigeni inabidi unyoe wa kigeni.
Sure.
Kwa hiyo wanaangalia Yanga, okay, kwa idadi ya washambuliaji tuliokuwa nao, nani anaweza kuwa mbuzi wa kafara?
Boyeli.
Boyeli, kwa sababu Mzize ana injury, Dube ana struggle. Tunakwenda kufanya nani? Tunamtafuta mshambuliaji ambaye atakuja kutupa magoli na performance nzuri. Kwa hiyo inawezekana mtu anaweza akakosoa kwamba hawakumprofile vizuri Andy Boyeli, lakini walimprofile vizuri kwa sababu walihitaji kupata mshambuliaji ambaye ana sifa tofauti na wale waliokuwepo ili wawe wamekamilika. Ila kwa bahati mbaya hajawa impress au hajawapa kitu ambacho walikuwa wanataka. That's why wameamua tena kurudi sokoni.
Okay, sawa sawa.
Mimi ambacho labda naweza nikakizungumza, mimi naamini Andy Boyeli alikuwa anahitaji game time ambayo ameipata mtu kama Prince Dube.
Dube.
Mimi naamini ningekuwa na hiyo room ya kumzungumza, kwa sababu ukiwaza kwenye mechi ambazo amecheza, sidhani kama kuna mechi yoyote amecheza dakika 90 night kwenye michezo mitatu.
Bado.
Sasa mchezaji wa hivi, yani mchezaji wa hivi kweli una hiyo nguvu ya kusema kwamba ameshindwa
Hata 70.
Hivi mechi na nani Silver Strikers ya away alicheza dakika ngapi?
kuonyesha, ameshindwa kuperform.
Sikumbuki alicheza dakika ngapi ile.
Yaani hata kama amecheza dakika 90 ni mechi moja tu, ila mechi zingine zote wewe unaonja, huli
Silver Strikers.
Kwa kifupi wangempa nafasi zaidi ili mpate nafasi ya kumhukumu vizuri.
chakula peke yako. Yes, wangempa nafasi zaidi. Yeah.
Anayetoa nafasi ni nani?
Si coach.
Mwalimu.
Vigezo vya mchezaji kupata nafasi ni vipi?
Sasa ni
Ni kuonyesha,
Mwalimu akivutiwa na wewe.
kuonyesha
yeah, yani mazoezini ukimshawishi
Kwa hiyo kama yeye apate nafasi maana yake aonyeshe au anaonewa.
inawezekana
Inawezekana hata kuonewa kupo. Kuna wachezaji wengi ambao wana vipaji lakini waga hawapati nafasi kwa sababu kocha sio favorite kwake.
yes.
Kwa makocha wote watatu?
Yeah, yani hivyo vitu vinatokea. Inawezekana, yani inawezekana.
inawezekana.
Sio jambo la kushangaa.
Hapana.
Maybe, lakini chini ya Romain Folz kocha alionekana kumwamini kabla hajapata injury.
Hapana.
Yeah. Anyways, dakika ni ya 28. Tukirudi hapa Rich Kiza
Yes.
Crown Media.
tutakuwa tuna
Crown Media. Hapa ni nyumbani.